Hello, habari zenu, tunaendelea na somo letu la Kichina, somo la sita, ambapo leo tunaangalia na guo ren. Lengo la somo hili ni kutuwezesha kuelewa maongezi kama haya. Liu Ming anaanza kwa kujitambulisha. Liu Ming, jina la ukoo ni Liu. Naitwa Liu Ming, ni mwalimu wenu. Unaitwa nani? Anamuuliza Dawei. Dawei anajibu, ninaitwa Dawei. Liu Ming anauliza, wewe ni mtu wa wapi? Dawei anamjibu, mimi ni Marekani. Kumbuka sehemu ambazo hazina namba inamaanisha kuwa nimeshakufundisha katika masomo yaliyopita. Tuanze na namba 1. Jina langu la ukoo ni, katika Kichina tuna kitu tunakiita Xing ambayo inamaanisha jina la ukoo, na tuna kitu tunakiita Jiao ambayo inamaanisha jina kamili. Mara nyingi tunasema jina kamili ambayo linakuwa lina jina la ukoo na jina lako ulilopewa wakati unazaliwa. Tuangalie tofauti katika kuuliza na pia katika kujibu. Ning gui xing. Ning gui xing. Ni jiao shema mingzi? Ni jiao shema mingzi? Wo xing Liu. Wo xing Liu. Jiao Liu Ming. Jiao Liu Ming. Hapa kama unahitaji ni wewe huyo huyo, ukishasema wo moja inatosha. Wo xing Liu jiao Liu Ming, hauna haja ya kurudia wo xing Liu wo jiao Liu Ming kwa sababu wewe ndo Liu na wewe ndo Liu Ming. Kwa hiyo unatumia wo moja. Pointi yetu ya pili hapa ni umoja na wingi, kwa sababu kule kwenye majibizano tumeona mimi ni mwalimu wenu. Kusema mimi ni mwalimu wenu ni sana kusema mimi ni mwalimu wa nyinyi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuangalie ni jinsi gani tunaweza kusema nyinyi kutoka kwenye wewe. Habari njema, na ni habari ambayo ni njema kabisa, ni kwamba Kichina hakina umoja na wingi isipokuwa kwa watu tu. Ikiwa kwa mtu unachoongeza ili kufanya umoja na wingi ni kitu kinaitwa man. Kianza na a, viwakilishi vya majina ya watu. Ikiwa mifano kwenye umoja, wo, ni, da. Wingi wake itakuwa women, ni men, da men. Angalia majina ya watu. Xie sheng, xie sheng, baba, baba, yi sheng, yi sheng. Tunataka kutengeneza wingi wake, tutaongeza men, itakuwa xie sheng men, xie sheng men, baba men, baba men, yi sheng men, yi sheng men. Pointi yetu ya tatu, wewe ni mtu wa wapi? Hebu tuangalie haya maneno mapya. Na, na, guo, guo, ren, ren. Haya sasa tuje katika kanuni. Kanuni inatuambiaje? Tuwe tuna kiwakilishi au jina. Baada ya hapo tuwe tuna shi. Kwa wale ambao hamjui shi, tafadhali rejea somo la kwanza utajua matumizi ya shi. Baada ya hapo tuwe tuna na, tujumlishe guo ren. Tutakuwa tumemaliza kutengeneza sentensi ya ni mtu wa wapi. Tuangalie mifano. Damen ni kiwakilishi. Shi na guo ren. Damen shi na guo ren. Zhengfu ni jina. Zhengfu shi na guo ren. Zhengfu shi na guo ren. Kitu kimoja muhimu kama umegundua katika hizi sentensi, iwe ni wingi au ni moja, natumia shi na guo ren, hakuna kinachobadilika. Iwe unauliza nyinyi ni watu wa wapi au fulani ni mtu wa wapi, bado utatumia shi na guo ren, haijalishi hawa watu ni wengi au ni wachache. Pointi yetu ya mwisho kwa darasa la leo tunasema mimi ni Marekani. Tunachotaka kufanya hapa, tunakuwa tuna jina la nchi. Baada ya hapo unaongezea neno mtu mbele ya lile jina la nchi, unapata utaifa. Kwa mfano una Meiguo, Meiguo. Mbele ya Meiguo ukiongezea ren unapata Meiguo ren, Meiguo ren. Vipi kama ukitaka kusema Mtanzania, utaanza na Tanzania afu umalizie mtu.
Kwa hiyo utakuwa una Tanzania 人. Tanzania 人. Haya, sasa tunarudi kwenye matumizi ya shi, tunataka kusema mimi ni Marekani. 我是美国人。我是美国人。 Haya, tufanye kwa pamoja ili tuelewe zaidi. Mabibi na mababu ni wakulima. Tukisema 老人 tunamaanisha mtu mzee, mwanamke au mwanaume. Tukisema 老人家 ni mzee ambaye yuko nyumbani kwenu, ni mzee ambaye ni mwanafamilia. Kwa hiyo mabibi na mababu, yani ni mabibi zako na mababu zako. Mabibi na mababu ni wakulima. 老人家们是农民。老人家们是农民。Wageni ni Wachina. 客人 mgeni mmoja. 客人们是中国人。客人们是中国人。 Haya sasa, lengo letu lilikuwa ni kufika hapa kuongea Kichina kwa namna hii au kusikiliza na kuelewa kwa namna hii. Hebu tuangalie. 我姓刘，叫刘明。我是你们的老师。你叫什么名字？我叫大卫。你是哪国人？我是美国人。我姓刘，叫刘明。我是你们的老师。你叫什么名字？我叫大卫。你是哪国人？我是美国人。 Haya, jipime, tumefikia lengo au la? Kama una swali lolote, tafadhali nitafute. Na jaribu hii, wanawake ni Wafaransa na wanaume ni Waitaliano. Niandikia kwenye comments, nitakusahihisha. Karibu na asante. Tukutane tena kijayo ambapo tutajifunza kuhusu kutambulishana. 下个星期见。